Mwaka unazaa mwaka, mwaka unazaa mwaka, mwaka unazaa mwaka. Lakini katika miaka hii wapo watu aina tatu au nne. Wapo wale miaka haiwabadilishi, kama ni waovu wanabaki na uovu wao huo huo, kama ni wema wanabaki na wema ule ule. Na wapo wengine ambao miaka haizidi isipokuwa kuwapatia maovu na kuongezea madhambi katika makurasa yao, vitabu vyao. Kuna aina ya tatu ambao wanajitahidi sana katika wema wao, waongeze wema pamoja na wema ambao walionao, ili wahakikishe wameondoka na mema mengi katika dunia hii. Kwa hiyo kila siku, nasema kila sekunde na kila dakika na kila saa na kila siku na kila wiki na kila mwezi na kila mwaka kwao ni kitu adhim. Kila pumzi ni kitu adhim. Mdomo, ulimi ukichoka kumdhukuru Allah, moyo bado unasema subhanallah, kwa sababu wanajua siku au mwili wa binadamu una masiku yake na utaondoka. Ndio maana mwili wa binadamu huu ambao tunafanyia manani, tunaupa umuhimu kuliko roho, kuliko moyo, ungekuwa na thamani kwa Allah, usingebaki ardhini na roho ikapanda juu, usingezikwa mpaka ukaoza na roho ikapanda juu, kwa sababu roho ni kitu muhimu kwa Allah. Al-Hasan Al-Basri, na kuomba ndugu yangu Muislam, ewe mpenzi wa Allah, zingatia haya maneno ambayo utakayasema. Al-Hasan Al-Basri, ndugu zangu Waislam, alikuwa anasema hivi. Nasema maneno haya kwa sababu tunapokea mwaka mpya. Anasema Al-Hasan Al-Basri, ma min yawmin yanshaqu fajruhu, hakuna siku ambayo inapambazuka alfajiri yake, hakuna siku ambayo inapambazukiwa na alfajiri, illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo inanadi, inaita, inasema, inamsemesha mtu wake aliyobahatika kuwa pamoja na waliokuwa hai, aliyohuishwa na Allah baada ya kufa kifo kidogo usingizini. Siku hiyo inamwambia hivi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya, kiumbe kipya kwako. Wa ala amalika shahid, na ni shahidi juu ya matendo yako yote. Fatazawad minni, basi ongeza mengi ya kufaayo kupitia mimi, nitumie mimi, nitumie mimi ambaye ni siku hii umepewa na Allah, nitumie katika kujiongeza mema katika maisha yako. Fa inni idha madaitu, kweni nikishapita, fa inni lan auda ila yaumi alqiyama, sintorudia tena mpaka siku ya kiyama. Nikipita, nani kati yetu, nani kati wetu anaweza kurudisha sekunde iliyopita kabla sasa hivi? Nani anaweza kurudia ile pumzi aliyoipumua kabla ya kidogo? Hiyo pumzi unayepumua sasa hivi ni mpya, haujawahi kupumua maisha yako yote. Na Allah anazidi kupa pumzi baada ya pumzi. Mwaka mpya umefika, mwaka mpya wa kubadilika. Kama ni mwema, ongeza katika wema wako. Kama ni muasi, Allah tuepushe maasi, semeni amin. Tadarak, jiwahi kabla hujawahiwa, sali kabla hujasaliwa, na ibebe nafsi yako katika mambo mema kabla hujabebwa juu ya mabega. Hili linasadikishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, mtu hatolipwa siku ya kiyama isipokuwa yale aliyoyatanguliza mwenyewe. Sa'i, juhudi zake, atalipwa kwa muhanga aliyeutoa kwa ajili ya nafsi yake. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba matendo yake yatakuja kupimwa, atakuja kuyaona, yatatazamwa, yatapimwa.
Atahesabiwa kuhusu hayo aliyotenda. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, tena atalipwa malipo ya sawa sawa. La dhulma alyawm, hakuna dhulma leo.